Kwanza mimi mwenyewe nakaa kwenye hoja ya Sam kwa sababu ukiangalia jana kwanza tulikuwa na mpinzani tofauti kabisa labda na timu na mpinzani alopita mara ya kwanza, yani Ethiopia na Guinea ni tofauti kabisa kuanzia kwenye aina ya wachezaji.
Nyingine.
Wachezaji wa Ethiopia walikuwa wanapiga pasi fupi fupi, lakini wachezaji wa Guinea ni wana nguvu na pasi wanapiga, wana spidi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwa wachezaji wetu ambao walikuwa kichwani kwao kulikuwa kuna kitu ambacho kuna kitu kinajirudia, lawama za Watanzania kwanza. Ndio maana mimi mara ya kwanza nilisema baada ya ile game nilisema ambao tunaharibu timu ya taifa, ambao tunaiharibu ni sisi mashabiki wenyewe, kwa sababu watu hawaangalii timu ishinde, wanaangalia baada ya game kwamba timu imefanya nini. Timu ikifeli, yani kelele zinakuwa nyingi. Nikasema hakuna timu iliyoandikiwa ushindi wa moja kwa moja kwamba nyumbani lazima ushinde. Nadhani ile kauli ambayo niliongea na imetokea sasa. Guinea wamepigwa nyumbani na wao waliamini watashinda, na sisi tunaenda kwamba tulipoteza home tukapata pointi moja, tunataka tukashinde na tumeshinda. Kwa hiyo wachezaji wa jana walipambana. Nadhani tu ni mfumo wa timu moja kwa moja, sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ulikuwa ni mfumo wa timu. Kwa hiyo hawa wachezaji naenda na hawa wachezaji,
Kwa hiyo msimamo wako, nasema msimamo wako kwamba kilichotokea jana timu ngoma imekubali, saizi ni uhakika.
timu imewaka hiyo. Na hii yani ilikuwa ndio hii tulikuwa tunaisubiri, kwa sababu wachezaji hawakutrain pamoja hawa walioitwa. Yaani wengine wametoka Simba, wengine wametoka Yanga, siku moja kwenye kikosi, mechi kesho kutwa. Kwa hiyo hiyo tulikuwa na muda mchache wa kujiandaa, lakini makocha wamepata muda mwingi wa kujiandaa kama siku 5 nini?
Makame, risiti muhimu, risiti muhimu. Hii nchi ni matomaso, wapungufu sana wa imani katika baadhi ya maeneo.
Ndio. Ehe.
Tunaomba wewe kupitia kamera hii hapa juu waambie hii timu imekamilika.
Jamani, ndugu wa Tanzania ambao mlikuwa mmekata tamaa, wale wenye lawama, wale mlioisaliti timu ya taifa, twendeni tukaungane, timu imewaka. Nasemaje? Kongo ana pointi 6 za kwetu. Ngapi hizo? Ongeza 4?
10.
10.
Tumefuzu hiyo.
Zinakuwa 10 hizo.
Hiyo imeisha hiyo.
Hiyo tu, hapo hizo 10. Sisi unajua hatuwezi kulizika kirahisi. Huyu nani anakuja huyu? Guinea. 3 anazo. Ethiopia tutamfikiria kwake.
Mimi binafsi nimeshinda jana, lakini kikosi nahisi bado kuna kitu inabidi tuongezewe. Kwa sababu ukiangalia kama namba 6 ya timu actually jana ilikuwa inampa kazi sana Faisal. Anarudi namba 6 kusawazisha mambo, anarudi namba 10 na anamsaidia namba 9 ambayo Waziri Junior alikuwa anajikaba sana jana, kama uliangalia vizuri mchezo.
Na unamzungumzia Nova.
Nova.
Na jana kuna conversation sehemu tulikuwa nazifanya, kuna shabiki mmoja jana alimposti Nova.
Ndio. Ndio.
Akasema huyu anacheza Ulaya kweli?
Umeona? Kwa hiyo kuna
Balaa lilimkuta mdau. Mambo yalikuwa mengi sana.
ndio. Kwa hiyo kuna shida. Mimi nahisi kikosi ambacho tumeanza nacho kimeanza kupata chemistry ya kujielewa kwamba kitu gani wanakihitaji. Ila inabidi sasa benchi la ufundi waangalie kuna vitu vinapungua kidogo. Yaani kuna ladha tunazikosa za watu kama akina Awesu Awesu, umeona? Mimi binafsi pale namba 9 natamani sana Sopo angecheza.
Sopo ndio huyu naye Sopo hata game time yake Azam imepungua.
Mimi kwa
Ni majeruhi.
mimi
Au hata Kevi labda John.
Nani Kevin John?
Kevin John naye
Yuko wapi kwani?
Sasa ubaya ndio shida inakujaga hapa sasa Taifa Stars.
mechi inamvutia sana.
Mimi namsaidia hoja yake. So mimi nimesema.
Umeona? Kwa
Kevin John mnamuona, mna hakika anacheza.
kucheza Kevin John hatuna uhakika kama anacheza vile kama alivyokuwa mwanzo.
Kwa hiyo nyinyi mnataka tu aje Kevin John kwa sababu ya historia.
Kwa sababu gani? Sio historia, kwenye uzoefu. Na uzoefu ndio tunazungumzia nini?
Kevin John atamzidi uzoefu nani Waziri Junior?
Waziri Junior na Kevin John kwenye timu ya taifa?
Wewe unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini?
Mimi bwana
Kisarazo, unazungumzia mazoea au unazungumzia football?
simbezi Waziri Junior. Simbezi Waziri Junior na sizungumzii mazoea, nazungumzia mpira. Actually Waziri Junior ndio.
Hivi wewe mimi nikuulize swali. Last season top scorer mzawa kwenye eneo la watu wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji, tumtoe Fei kwenye labda kama kiungo au nitajie top scorer wawili wazawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Goli 12 za nani? Za Waziri
Waziri Junior
Hapo labda unaweza msimu uliopita.
nyuma ya Feitoto. Huyu msimu uliopita.
Msimu uliopita.
ndio.
Okay.
Msimu uliopita sawa. Lakini Waziri Junior
Sawa.
Feitoto Waziri Junior.
ameshuka.
Hapa anacheza KMC hiyo.
Alikuwa na KMC.
Alikuwa anacheza KMC.
Yes. Si ndio? Na huyu Waziri Junior tunavyomzungumza kufanya hivi si mara ya kwanza, si ndio? Yeah. Waziri Junior kuna time Alishafikisha goli kama 10 na ngapi? Kwa 13, 10 na ngapi?
13, 13 kama sikosei.
13 ilikuwa.
13.
Akiwa na mbao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukizungumza kucheza kwenye top level na national team si mara ya kwanza, ndio maana nasema ninapomtaja Kevin John nazungumzia mazoea.
Msalazo wanapomtaja
Kasuga umesikia, nielewe vizuri.
Ulaya hiyo.
Mimi sijambeza Waziri Junior, ila nilikuwa naomba aongezewe nguvu.
Na kwa sababu mimi nachoona kumuita Kevin John timu ya taifa, kelele tunazopiga ni kama kwa Ben Stark tunaamini ana kipaji.
Umeona? Aongezewe nguvu.
Yes.
Ni kama Adi Yusuf kwa sababu anacheza nje, lakini Kevin John tulikuwa tunamuona kama senior, hatuona kama junior, kama
Yeah. Si.
Ndio.
mchezaji kijana mdogo.
Ndio.
Sasa hizi atakavyoitwa hatutamwangalia tena kama mchezaji kijana.
Vijana.
tunataka
Tunataka abebe, tunataka abebe.
Amekomaa, atatupa? Ndio swali pekee.
Kasuga namaanisha kwamba
Huko aliko maajabu tunayaona au tunayasikia?
Yeah.
Kimya.
tunapokuwa na namba 9 wengi kwenye timu ya taifa tunakuwa tunapata option nyingi. Umeona? Kama jana ukiangalia mechi Waziri Junior alikuwa anajikaba sana. Ukimwangalia Barua alikuwa anacheza sana deep kuliko mbele. Ukiangalia vizuri jana. Na ndio maana angalia magoli mengi yalipotoka yametoka kwa nani? Namba 8 na namba 10.